Mtu yoyote akizungumza kwamba Simba wana kikosi kizuri, inawezekana watu wakawa hawampi sikio sana, wanaweza wakamwambia we muongo. Lakini Abasi Ally, wewe ulikuwa na timu kule Uturuki, kuanzia timu inaondoka mpaka inarudi. Ukweli ni upi? Mnyama safari hii kweli kama ambavyo amezungumza mwenyekiti wa bodi Simba Sports Club Salim Abdallah Try Again kwamba kikombe chochote ambacho mtashiriki msimu huu basi ni cha kwenu kutokana na ule tu usajili ambao mmeufanya, huku pia majukumu yote wakiwa wameliachia benchi la ufundi.
Unajua hata jogoo asipowika asubuhi itafika tu. Kwa hiyo maneno mengi hayasaidii chochote. Wacha muda uongee, wacha mziki uongee. Utaona leo ishaisha, kesho kuelekea kesho kutwa sio mbali. Kwa hiyo nakwambia hata jogoo asipowika asubuhi lazima itafika. Kwa hiyo juu ya yote kwamba sisi tuna timu nzuri, lakini wale wanaokataa waendelee kukataa, tutalidhihirisha hili kesho kutwa.
Kwenye misimu miwili iliyopita ambayo mlikosa taji la ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation Cup, we binafsi kama mratibu wa Simba, ni kwa namna gani ulikuwa unaumizwa na kwa mwaka huu ama msimu huu pengine hutamani?
Kimsingi sio Azam FC na Confederation, hata ngao ya jamii tuliikosa. Mimi binafsi nilikuwa nimeumizwa, sio kwamba kukosa vikombe tu, nilikuwa naumizwa kwamba kukosa, yani kitu ambacho nimekizoea. Unajua mimi ni mratibu wa mabingwa. Mimi nimechukua hizo unazozungumza back to back mara 4. Kwa hiyo ile kukosa yani ni unajua ni utaratibu wa kila siku, yani kama vile mimi Muislamu na ile kukosa kuswali unavyokosa, yani kukosa kuswali unavyojisikia. Kwa hiyo yani nilikuwa naumia kwa sababu hiyo kwamba huo ni utaratibu wa Simba, yani huo ni utaratibu wa Simba, au wengine imekuwa bahati ya mbwa tu kupendwa na mzungu, wali nyama wala kamili maziwa, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naumia sana, lakini inshallah naamini fly na kuja kurudi sasa kuanza ngao ya hisani hivyo hivyo mpaka Super Cup. Kwa safari mpaka Super Cup mdogo wangu.
Sawa, nikushukuru sana Abasi.